Amen. Nimetambulishwa tayari na Daktari Injinia mama yangu Neema Msuya Mutabazi. Mimi naitwa Neema Robert, na kama ambavyo amenitambulisha ni mwalimu University of Dar es Salaam Business School, shule ya biashara, kitengo cha finance, lakini mimi pia ni mchumi na maisha yangu yamekuwa hapo. Natakiwa kufundisha ama kuongea na ninyi kuhusu masuala ya fedha. Na nimependa pale ambapo mchungaji ameishia wakati anaongelea masuala ya kujithamini na kuitunza thamani yako. Lakini pia kuna mstari ambao niliupick wakati anamalizia akasema, hautobaki kuwa first year au second year maisha yako yote. Life is going to move on. Shule itaisha, mtaingia mtaani. And then the real life will start. So if we don't talk about these things now, there's no better time to talk about it. Nilikuwa mwanafunzi kama ninyi almost miaka 20 iliyopita, ndo nilikuwa hapo first year, second year. Na nilitamani angekuwepo mtu ambaye angetufundisha hivi vitu ambavyo mimi naongea leo na Dr. Chris atakuja ataongea. But maybe hatukupata na tukafanya vile ambavyo tulitaka kufanya. But being in the street au kuwepo mtaani na kukutana na maisha, it teaches you a lot. And now it has been my desire kuongea na vijana sana, haswa kuhusu masuala ya fedha. Kwa sababu twende mbele turudi nyuma, we need money. Na najua wapendwa, and I'll talk about that just in a moment. Inakuwa kama it's a taboo or something not very Christianity to talk about money. Kwanza mnaweza mkanifungulia na maandiko, Biblia imesema tusipende pesa, don't love money. Lakini nitaka niseme kitu kimoja. Kuna kipindi nilikuwa naongea sana kuhusu masuala ya fedha na nini kwa vijana na wanawake na magroup mengine. Kuna wakati niliacha. Kwa sababu my principle is this. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo nitaongea kama mwalimu. My principle is this. If it doesn't change your life, it's not worthy for me to waste my time and also to waste your time. Kama haitokubadilisha, haina sababu ya wewe kuwepo hapa. Unapoteza muda wako, unapoteza muda wangu. Na nikakutana na mstari mmoja juzi hapa, nikasema nitausoma, Ephesians 4:29. Inasema, do not let any unwholesome talk come out of your mouth, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. Chochote ambacho sio kizuri au kizima au cha kutosheleza kisitoke kwenye vinywa vyenu, lakini kile ambacho kinatosha according to your needs na wale ambao mtasikiliza. Sasa nimesema nimependa mchungaji vile ambavyo amesema kwamba inabidi tujithamini na tuone thamani zetu. Lakini haimaanishi kwamba thamani zetu zinabaki ndani tu. Mimi naamini hivi, sisi kama watoto wa Mungu tunafanikiwa rohoni na tunafanikiwa mwilini. Narudia, tunafanikiwa rohoni, yani tukipiga maombi tunapiga kweli, tukipiga injili tunapiga kweli, tukiabudu tunaabudu. Lakini na mwilini tuko vizuri. Hatuishi kinyonge. Mwambie jirani yako hatuishi kinyonge. Na kama hatutaki kuishi kinyonge, kuna principles za maisha yetu inabidi tuzifuate, tujifunze na tuzifuate. Nimechoka kusikia wealthy people au watu matajiri au watu ambao wamefanikiwa kwa namna ambavyo wewe una define kufanikiwa, wakawa wa imani zile nyingine nyingine. And I'm like, where are the children of God ambao pia wanaweza wakasimama na kufanikiwa, ambao pia wanaweza wakaingia kwenye list ya top 10 most richest Africans, mkaingia kwenye Forbes. I see people here who can be very, very, very successful. Not just students, hata watu wengine ambao tuko hapa.
But it has to come from within. And the Bible supports that. So I'm going to lay foundation kwa haraka sana ili niongee na wewe principle chache sana. In honest way, hatuwezi kuongea kila kitu kuhusu hela leo. Nitakwambia vitu vichache alafu vitu vingine tukipata nafasi ya kukutana huko kwingine tutafundishana. Lakini Biblia inasemaje kuhusu masuala ya hela ama masuala ya fedha? I'm just going to read few verses very fast. Cha kwanza inasema kwamba wealth, Kiswahili kina maneno machache. Wealth kwa Kiswahili ukwasi. Utajiri ni riches, right? It's a gift which God has given to his children. Ni zawadi ambayo Mungu amewapa watoto wake. Ukisoma Ecclesiastes, mchungaji unajua jinsi ya kuitamka. Chapter 5 verse 19 to 20 inasema, mimi nimeandika kwa Kiingereza lakini wewe unaweza kufungua kwenye Biblia yako ya Kiswahili. Nadhani Maombolezo 5 mstari wa 19 mpaka 20. Nasema, moreover, it's Mhubiri. Moreover, when God gives someone wealth and possession and the ability to enjoy them, to accept their lot and be happy in their toil, this is a gift of God. That God is giving us wealth and possession. They seldom reflect on the days of their life because God keeps them occupied with gladness of heart. So God gives us wealth as a gift to his children. Mungu anatupa utajiri na ukwasi na utoshelevu kama zawadi kwa watoto wake, ili tusikae tunanungunika na kulalamika maisha, tukafocus kwenye vitu vya maana zaidi. Mungu anataka tufocus kwenye kusudi lake na vitu vya maana badala ya kukaa tunalalamika, sina pesa, sina pesa, maisha magumu, nifanyeje? He gives us, he wants us. Mungu anataka tuwe na utoshelevu, tuwe na pesa, tuwe na namna ambavyo tunaweza tukakimu vitu ambavyo tunatakiwa kuvikimu kwenye maisha yetu. Lakini pia Mungu ndiye ambaye anatupa power ya kutengeneza huo utajiri. Hiyo nguvu ya kutengeneza inatoka kwa Mungu. Ukisoma Deuteronomy 8:18 inasema, but remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth, and so confirms his covenant, which he sows to your ancestors as it is today. Biblia inasema tusisahau kwamba tunapata wapi utajiri. Mungu ndiye ambaye anatupa utajiri. So we are in the right place at the right time, katika imani sahihi, kwa sababu tunaye Baba ambaye tunamtegemea na tunaamini yeye ndio atakayetupa sisi utajiri. Lakini anasema Mungu, Biblia pia inasema God appreciate and acknowledge growth and stewardship. Mungu anapenda akituona tunakuwa na tunakuwa na uwakili mwema kwenye masuala ya fedha. Ukisoma Mathayo 25, nitasoma tu mstari wa 21 na wa 29, anasema, his master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. For whoever has will be given more, and they will have an abundance. But whoever does not have, hata kile alichokuwa nacho atanyang'anywa. Histori tunaijua kuhusu wale watu ambao walipewa talanta. Kuna wale walizifanyia kazi, kuna ambao hawakuzifanyia kazi. Sasa usije ukaanza, najaribu kukuleta tu taratibu, ukasema kwamba mimi sina kingi, kwa hata hichi nilichokuwa nacho ngoja nikifukie mahali hivi ili kisipotee. Biblia inasema Mungu ana appreciate pale ambapo anakupa nafasi ya kuwa na vichache akaviona vinakuwa na unakuwa na uwakili mwema wa hivyo vichache, ndio vile ambavyo anaweza akapitisha vingine. Mimi nasemaga, mimi naamini kwamba Mungu sometimes huwa anatutumia kama bomba la maji. Anapitisha baraka zake kwa ajili ya watoto wake. Na wakati mwingine anapitisha pesa kwako kwa ajili yako na watoto wako na watu wengine na generation na community. Lakini unatumiaje ile nafasi ili Mungu aweze kukuamini kupitisha zaidi? Pale ambapo amekupa nafasi ya kidogo ambacho amekupa, umewezaje kukitumia na kukikuza na kukiangalia ili aweze kukupa kingine? Why should I trust you? Why should God trust you?
Nyingine, I say God loves and instructs us to give and free from debt. Mungu hataki sisi tuwe na madeni. Najua madeni hapo, na labda at one point in time tunakopa, na wengine hapa mna mikopo ya serikali. Lakini Biblia inasema Acts 20:35 kwa habari ya kutoa, anasema in everything I did I showered you that by this kind of hard work you must help the weak, remembering the words the Lord Jesus himself said, it is more blessed to give than to receive. Biblia inatutaka tutoe kama watoto wake. Mungu ametuamini kwenye level hiyo kwamba mtoe kuliko kupokea. Utatoaje kama hauna? Ndio akisimama mchungaji akisema tunafanya harambee, tunafanya fundraising, tunajenga sijui kitu gani, ameanza. Kwa sababu huna au mchoyo tu. Lakini nature of a child of God is to give than to receive. For when you give, the Bible says utapata, utazidishiwa, itasukwasukwa hata kumwagika. Lakini mstari mwingine inasema kwenye Proverbs 22 verse 7, Methali, the rich rule over the poor and the borrower is slave to the lender. Ukiwa mtu wa kukopa kopa, ni Biblia inasema unakuwa mtumwa. Kwa hiyo pia hatukuumbwa by nature kuwa watu wa kukopa kopa. Leo unakopa kwa mshikaji, kesho unakopa kwa mama, kesho unampiga kibomu sister, kesho unapiga hapa hapa na pale. Wewe una madeni kila kona, yani 360. Unakopa hapa, unalipa hapa, unaanza mkopo mpya. Unaenda hapa, unaenda hapa. Na hata huku tukishatoka sasa chuo, unajikuta hivyo una mkopo CRDB, una mkopo Kikoba, una mkopo Sakosi, una mkopo nyumbani, una mkopo kila mahali yani. That is slavery. Ni utumwa. Na Biblia inatuambia Mungu hakutuumba hivyo. Kama watoto wake by nature hatukuumbwa kuwa watumwa, kwa sababu tulishakombolewa kutoka kwenye utumwa. Kitu kingine, God appreciate the process of building wealth. Mungu ana appreciate ile process ambayo unaitumia kwenye kubuild wealth au kutengeneza ukwasi au utoshelevu au utajiri. Process gani unaitumia? Believe me not, when you go out there and things start to go south, mambo yanapoanza kwenda hayaeleweki, you reach a point unasema, hebu Yesu kaa hapa kwanza. Hapa by any means lazima nitoboe. Afu unaanza kufikiria njia ambazo si sawa, kuangalia namna gani utatoboa. But the Bible says in Proverbs 13 verse 11, dishonest money dwindles away, but whoever gathers money little by little makes it growth. Hela tunazozipata kwa janja janja ambazo unafikiria kwamba nikifika huko mbona nasikia watu wanapiga na wanafanikiwa, nitafanya janja janja fulani I'll be fine. Dishonest money inaondoa thamani yako, inaondoa Ukristo wako, inakuondoa wewe nafasi yako kama mrithi katika ufalme wa Mungu. You start to stand alone. Unaanza kupambana mwenyewe. Sasa hii dunia it's either uko huku au uko huku. Ukapa katikati unapigwa sana. Na kama hutaki kupigwa, ina maana inabidi ufuate principles za upande ambao umeamua kuufuata. Na kama sisi tumechagua kufuata upande wa Mungu, ina maana kuna principle za kimbingu au za kibiblia ambazo inabidi tuzifuate, ikiwemo kuacha janja janja kwenye kutafuta pesa. Kitu kingine, God provide richness and wealthy, but he wants us to honor him through our riches and our wealth. Mungu anatupa vyote hivi ambavyo anasema atatupa, lakini Mungu anataka tumuheshimu. I feel like sijawahi kupata neno nzuri la Kiswahili la kumhana Mungu kwa mali zetu, kwa possessions zetu, kwa vile ambavyo ametupa. Abraham alikuwa tajiri sana na alitumia utajiri wake for God. Ayubu alikuwa tajiri sana.
There's a lot of people in the Bible who were very, very wealthy. Kwa msizani kwamba tunaongea story ya sasa, watu wa Kristo sasa hivi wanapenda pesa. No, no, no. Those people there in the Bible used to be very rich. At least those which we can pinpoint kabisa Biblia imewaongelea. Lakini Mungu anatamani tumuheshimu kwa mali zetu. Tutamuheshimu kwa mali zipi sasa kama una? Nataka nisome. Do I have the verse here to read? Or you can go and read it by yourself. First Timothy, oh, it's here. First Timothy 6:17 to 19. Timothy wa kwanza chapter 6. Command those who are rich in this present world not to be arrogant, not to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. Utajiri wetu ambao Mungu atakupa na ameanza kukupa, usikufanye ukawa arrogant, ukakosa utu, ukakosa thamani, ukamsahau Mungu. Actually, the moment, I also believe in that. Unapoanza kupata kidogo tu, tabia yako ikabadilika, na mwingine akasema ukipata hela tabia ibadiliki, ile tabia yako ndio inatokea. Na ukaanza kuwa arrogant, God take it away. Biblia ndio imesema kwamba those who are rich in this world should not be arrogant. Lakini pia the Bible says we should be wealthy ili tuweze kuwa na kitu cha kupass kwa vizazi vyetu na vizazi vyetu. To pass down the inheritance. Reading from Proverbs 13 verse 22, it says, a good person leave an inheritance for their children's children. Kwa watoto wa watoto wao anaacha urithi. But a sinner's wealth is stored up wherever it is stored up. Wakati unakaa hapa unatakiwa kuwaza si watoto wako tu, lakini unatakiwa kuwaza generation and generation, kizazi na kizazi, na waachia nini? Leo hii umeitwa, Mungu kakuita, unaacha nini nyuma? Madeni, ugomvi, unaacha nini nyuma? And the right time to start to think about that, it's now. Nikiondoka mimi siku moja, sitaki tu kuwaza watoto wangu, natakiwa kuwaza na kizazi kile. Kama vile tunaona Wahindi wanafanya, labda na mataifa mengine. Generational wealth is there. Are you thinking about generation wealth? Kupass down kwenye vizazi na vizazi. Utasema mimi sikupokea chochote, I started from scratch. Sawa, wewe umeanza scratch, but what are you doing from there? Mzee mmoja, he was around 70 something, akaniambia three groups of generation. First generation dies, kizazi cha kwanza kinakufa. Second generation survive. Wana survive wakati wakiandalia kuprepare for the third generation. The third generation inatoka kwenye survival mode. They start to dream and build sustainable wealth for passing down. Hawafi tena wala hawako kwenye survival mode kwa sababu kuna watu wamepay the price. Kuna watu wamefanya hiyo kazi. Sasa sijajua wewe ni generation ipi, kila mtu yuko kwenye nafasi yake. Inawezekana kwenye ukoo wako wewe na familia yako wewe, unfortunately you are the first generation who you have to pay the price na kuandaa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Wewe unajua umetoka kwenye mazingira gani, lakini mazingira uliotoka it doesn't define kwamba huwezi kufanya. Inawezekana wewe kuna mtu tayari alisha pay your price ya kufa. Wewe uko hapo katikati, you are in the survival. I have to finish this degree. I have to find a way to make this thing work so that the next generation, wadogo zangu, watoto zangu wasipate tabu ambayo mimi na go through. You know yourself kwamba una struggle hata kupata ada. You know it. You're surviving there. You're holding it there. Unajitahidi. But then when you're thinking about that, you shouldn't be selfish and just to think about you. You have to think about the generation and the generation ambayo inakuja. That's what the Bible says. Now I said, who provide wealth? It's God. God is rich. I just nimeweka tu kwenye Huko kwenye mitandao ya kisasa, AI and stuff, God is rich, and it said yes, God is very rich, and give me a lot of verses. Mungu wetu ni tajiri. Biblia inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Gold ni mali yake. Wherever, mention it, all of it, it's his. Alafu ikasema sisi kwenye Acts 17:25, ngoja nitoke hapo. And he is not saved by human hands, for if he is needed anything, rather he himself gives everyone life and breath and everything else. God provides us not just life and breath, it says and everything else. God provide all of that. Lakini pia kwenye Romans 8:16 anasema the Spirit himself testifies with our spirit that we are God's children. Now if we are children, then we are heirs of God and co-heirs with Christ, if indeed we share in his suffering, in order that we may also share in his glory. Sisi ni warithi pamoja na Kristo. Kama Mungu Baba yetu ni tajiri na sisi ni watoto wake na tumepewa urithi, kwa nini wewe maskini? Kuna kitu kitakuwa kiko sawa mahali. Kwa nini wewe maskini? If we are the children of God, ina maana kuna kitu mahali kitakuwa kiko sawa. The Bible says, so you are no longer a slave, but God's child. And since you are his child, God has made you also an heir. Nimetumia karibu dakika 20 to lay that foundation. What I wanted you to understand is kuwa wealthy, kuwa rich, kuwa mimi napenda kusema God made millionaire, not self-made millionaire. We are God made millionaire. We have it already. It's in us. Iko ndani yako. Wewe tayari una huo utoshelevu na utajiri na everything else you can put there. It is in you. The moment ulikubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatoka kule ukaingia huku, ukapata ile chapa kwamba wewe ni mtoto wa Yesu, wewe ni mtoto wa Mungu. Hicho kitu kiko ndani yako. Na what we are trying to do here ni ukikitoa ndani kukileta nje. But I want you to change your mindset. Usidhani kwamba hiyo ni ya watu fulani wa namna fulani ambao walishatengenezewa njia fulani, au mimi nimechelewa, I cannot do this now. We can start anytime and we can start now. Sasa let me talk quickly on the principles of financial literacy. And I should say this, and maybe I should ask several people ambao watavolunteer kunijibu. Maybe one or two people. Unaposikia utajiri au ukwasi, what does it mean to you? Wewe kwako utajiri au ukwasi, au wewe kwako utasema kwamba now I'm good. What is that to you? I can have some volunteers. Hamtaki kuvolunteer, ngoja nikupeni siri. Mimi kuna vitu vingi sana ambavyo sasa hivi Mungu amenipa nafasi ya kuvifanya kwenye maisha yangu. Na ilitokea just by one day I volunteered on something. Nilivolunteer kufanya kitu fulani na kujibu swali sehemu fulani. It happened, nilikuwa the right place with the right people who happened to see me. So the moment I talked, the rest is history. Kwa unapopata nafasi ya kuongea, ongea. Kama mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi maana ya ukwasi au utajiri, kwa maana ya kwangu mimi nitasema ni tajiri ambapo nitaangalia akiba yangu niliyoweka hapo baadaye. Kweli nikikosa kabisa, akiba niliyoiweka itanisaidia kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo ukifika sehemu kwamba una akiba zako za kutosha kwako wewe, you are rich. Okay, that's fair. Come.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu mimi kuwa tajiri ni kuwa na utoshelevu katika mambo fulani. Mfano, sasa hivi mimi najiona ni tajiri kwa sababu mpaka sasa hivi Mungu amenipa, nina viungo vyote, nimekamilika hivi. Mimi ni tajiri. Lakini kija labda kwenye jambo la mali, naweza nikasema bado sijafikia kuwa tajiri kwa sababu bado nina upungufu katika sehemu hiyo. Kwangu mimi utajiri ni kuwa na utoshelevu katika mambo fulani ambayo nayawaza. Kama nilivyosema, afya, kwenye swala la mali, kwenye swala la status ya elimu, bado sijafikia pale ambako nitasema sasa mimi ni tajiri katika upande huo. Amen.
Ametaja afya, ametaja mali, ametaja elimu. Afya as tunaweza tukaichukulia poa, but it's very expensive kutunza afya. Elimu also has cost, na hizo mali umezitaja, lakini that is utajiri kwako. The last.
Bwana asifiwe. Mi kuwa maana ya utajiri kwangu, moja akajibu hapo kuwa na afya nzuri. Mbili, kuishi maisha mazuri. Tatu, maisha mazuri ni pale nikiwa na utoshelevu. Sio mpaka niwe na hela nyingi au hela kidogo, lakini nikiwa na utoshelevu wa pesa, na imani nitakuwa na maisha mazuri. Lakini zaidi mimi hapa, yani nikiwa na maisha mazuri, nikiwa na pesa ya kutosha, ndio hicho, na imani nitakuwa na maisha mazuri. Pia zaidi bila kumsahau Yesu, maana najua nikiwa na Yesu alafu nikiwa na maisha mazuri au nikiwa na fedha, hiyo inatosha kuwa maana ya utajiri kwangu.
Ukiwa na 100,000 inakutosha?
100,000 haitoshi. Ni hela ya kutosha kabisa, yani niwe kila kitu ambacho na hela ya kutosha kwangu ni ile pesa ambayo kila kitu ambacho nitakihitaji nitakipata. Nikitaka kula nyama ya kuku nile.
Basi mwingine asa, mimi nikiwa tu na kimekukaa sana, natamani kukitoa. Amenyoosha sana.
Bwana. Utajiri wangu ni nguvu Mungu aliyonipa kutengeneza nini utajiri. Kwa sababu muda wote, kwa sababu na nguvu Mungu aliyonipa kutengeneza utajiri, muda wote naweza nikafanya ninachotaka na nikapata kwa neema ya Mungu.
Kwa hiyo unahitaji nguvu, right? Ukiumwa
Let's say nimeumwa, ni kazi ndogo tu, kwa sababu namwamini Mungu wangu, kupona ni sekunde.
takata upone. Umesema unahitaji nguvu to maintain health. I repeat, it's expensive. Lakini kila namna mtu ana define. Mwingine anasema mimi napenda kusafiri. Mimi personally, kwangu mimi utajiri nitasema nimekuwa na utoshelevu, nikiweza tu kuamua leo sifanyi kazi, mwaka huu sifanyi kazi, mwaka ujao nafanya kazi. Yaani kufanya kazi siwe lazima, lakini niwe na uwezo wa kupata kila ninachokitaka kwa level yangu mimi. Mwingine kusafiri, mwingine nini. So it's a money psychology. Mwalimu wa psychology anajua vizuri zaidi, which is there. Kila mmoja ana psychology yake na kila mmoja ana namna yake ambayo ana define kwamba kwangu mimi hapa ndio tajiri. Kwa sababu ukiwa tajiri hapa unaweza ukaenda tu mji mwingine wewe ukaonekana si tajiri.
Au tajiri wa kijijini kwenu tukamtoa tukampeleka sehemu nyingine asionekane tajiri. Lakini kwa namna ambayo wewe una define maisha yako. Growing up, kuna some of us tulikuwa tunaamini kwetu ni matajiri, si ndio? Tulikuwa tunaamini hivyo, kwetu matajiri, tuna TV. Na ilikuwa okay, tunaamini kwamba ni tajiri. So the definition ya utajiri au ukwasa, utoshelevu, you have to have it kwanza very clear. Jiulize swali, kwangu mimi kama hujawahi kujiuliza, hivi utajiri au utoshelevu au hii wealth wanayoiongelea ni nini? Yaani nikifika level gani ndio naweza nikasema sasa hapo nadhani niko sawa na kizazi changu kiko sawa. So anza na kujiuliza hilo swali. Sasa there are 3 in one people. Nataka niongelee watu watatu katika mtu mmoja alafu namaliza. Kuna mtu wa leo, wewe huyo, alafu wewe huyo huyo. Kuna mtu wa kesho, na kesho is subjective. Inaweza ikawa 5 months from now, 1 year from now, 2 years from now. Alafu kuna mtu wa wakati uko na miaka 50, 60. Kuna wewe ambao umekaa hapa leo, kuna wewe ambao utamaliza chuo, utakuwa pale mtaani wakati unatafuta kazi. Alafu kuna wewe wa miaka 30, 40 ijayo. Unapokaa hapa leo, unatakiwa ufikirie those 3 in one people. Wewe wa leo, wewe wa baada ya kumaliza chuo, au wewe wa miaka mitano, miezi mitano, 6, 12, wale ambao si wanafunzi, na wewe wa miaka 30, 20 ijayo. Sasa wewe wa leo ndio ambaye unafanya kazi ya kutengeneza huyu wa kesho na wa kesho kutwa. Cha kwanza, ningekuwa na muda ningesema tuandike alafu tuoneshane. Jiulize wewe sasa hivi hapo ulipo. Net worth yako, thamani yako katika vitu mnavyovimiliki ni kiasi gani? Hata kama sasa hivi una kitu, we andika kama unaandika au sikiliza tu. Ukichukua asset zako au vitu vyenye thamani kwako kama nyumba, gari, maybe, though sometimes watu wanasema gari si asset, lakini tuiweke tu hapo kwa sababu umeitolea hela na unayo hapo, na una kiwanja hapa na pale. Ukatoa madeni yako uliokopo nayo, uko kwenye positive au uko kwenye negative? Kwenye asset zako jumlisha na akiba zako zote ulizokuwa nazo na uwekezaji wako wote ambao umeufanya. Jiulize tu, unajua mwenyewe benki una shilingi ngapi, kama una uwekezaji wowote umefanya, kama lile bumu lilivyoingia bado kuna chochote kimebaki mule au ulitoa yote. Hapo ulipo, wale ambao mimi nisoma na mkopo. Kwa wale ambao wana mikopo tayari deni la mkopo liko pale. Tayari ni negative ile. Kwa unajaribu kutafuta positive ya ku na asset, unajiuliza una asset yoyote, una savings zozote, una investment yoyote. Uko positive or negative? Lakini at the end of the day, huyu wewe wa leo unahitaji fedha. You need money. You need money kwa sababu una matumizi ya kufanya. Lakini pia unahitaji pesa kwa sababu unabidi kumfikiria mtu wa pili na watatu ambaye inabidi wewe wa leo ndio umfanyie kazi. Sasa kama wewe unahitaji fedha leo, utapata wapi fedha? Then that's the question comes. Hela ninayoipata leo, natakiwa kufikiria matumizi yangu, lakini pia natakiwa kufikiria mtu wa pili na mtu wa tatu ambaye nitakwambia huyu wa pili na watoto anataka nini, lakini anataka kutoka kwenye income yako. Napata wapi pesa ya kuweza kuvihandle hivi vyote? Na kwenye matumizi yako kuna yale matumizi ambayo yapo, lazima ule, lazima ulipe accommodation, kama umepanga lazima ulipe, kama unasomesha lazima ulipe ada. Una matumizi ambayo ni ya lazima, fixed. We say it's fixed. Hata kama yanabadilika lazima ule. Alafu kuna yale matumizi mimi napenda kuyaita guilt free. Napenda hot chocolate na uwezo wa kwenda kukaa Grano ninywe hot chocolate yangu na isiniume ndani kwamba nimetoa shilingi 6,000.
Kunywa chai ambayo ningeinywa bure nyumbani. Tunaita guilt free. Wewe unapenda bando, unaweza ukanunua kabando kako, ukacheki vitu vyako unavyocheki bila kukuuma. Wewe unapenda kufanya hichi, unapenda maua, ukanunua maua bila kukuuma kwamba unachezea pesa. Tunaziita guilt free expenses. Na ukikaa chini ukajianalyze katika matumizi yako unayofanya, asilimia ngapi inaenda kwenye yale ya ulazima necessary kabisa, na yale ambayo ni guilt free, yale ambayo unafanya kwa sababu it makes you happy, unajisikia vizuri kufanya na hutaki mtu akuquestion. Kwanza mtu akikuquestion unasikia vibaya. Sasa mimi principle yangu ya personal finance au ya kwenye kutengeneza hichi tunachokitengeneza si kujinyima. Me, I don't believe kwenye wanaiteje frugal life. What's the Swahili for that? Like living a frugal life. Ubahili. Unakuwa mbahili. Yaani unajinyima vitu, unajinyima vitu, unajinyima vitu. Ukiulizwa unasema ndio nafunga mkanda, siwezi kununua hichi, siwezi kufanya hichi, siwezi kufanya hichi. Nafunga mkanda kwa sababu nataka kutengeneza utajiri. Kufunga mkanda na kuacha kufanya whatever which you're doing, it's not going to make you to reach the wealthy life. But doing the right things, including finding ways of giving you more income, more income streams. Thank you. This is enough. Watu wanapiga pasi ndefu. What you need, unachokihitaji ni income streams nyingi zaidi. Sasa hivi unapata hela tu kwenye boom, lakini kitu gani kingine ambacho kinakuingizia hela? Na usinipe excuse ya kwamba mimi ni mwanafunzi sina muda, kwa sababu na mimi nilikuwa mwanafunzi kama wewe. Na wakati nikiwa mwanafunzi kama wewe nilikuwa nauza mtumba chuo kikuu. Nilikuwa naamka saa 11 wakati watu wamelala, naenda Karume kuchukua mtumba, narudi saa 1, saa 2 nisharudi, nishapiga pasi mtumba wangu na nishawaambia watu nina mtumba. Nilikuwa nauza viatu, Mama Shishira shahidi, nilikuwa nauza viatu vya kiume, naenda tena kwa Malikauli, nachukua Sinza kwa mtu anatengeneza viatu vya ngozi, ananiuzia 25,000 na kuja kuuza 35,000 bila mtaji. Kwa hiyo usisingizie mimi ni mwanafunzi. Kuna namna unaweza ukavolunteer, hata mwalimu, mimi naomba nikusaidie kuingiza data, mwalimu naomba unitume chochote, ukatengeneza more streams of income. Kwa kujifunga kwamba mimi sitaki kufanya, mimi sitaki kutumia, hakutokupelekea kufikia utajiri. Never. You need to create more streams of income. Ndio pale ambapo tunasema hela ya mshahara haitoshi, nifikirie biashara, nifikirie hiki, nifikirie kile. Sasa kuna principles za biashara na jinsi gani ya kutengeneza biashara sahihi na inawezaje kukua na kufanikiwa na kufanya nini, hilo ni somo lingine. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba think about I need more streams of income. Nahitaji kutengeneza channel nyingi zaidi zinazoingiza maji ya pesa kwenye mifuko yangu, ili ninapokuwa na mifumo mingi zaidi ya kuniingizia maji ya fedha, sitegemei mfumo mmoja. Sasa naweza nikakaa chini nikasema okay, napata hela hapa na hapa na hapa na hapa, sasa naigawanyaje? Kwenye kugawanya hapa kuna kitu niliandika, labda niseme kitamsaidia mtu mmoja. Wakati unafikiria income streams au wakati unafikiria channel za kukuingizia pesa, labda hii inaweza ikaenda hata kwa sisi watu wazima kidogo. Ongeza streams za income ambazo hela yako ndio inafanya kazi kuliko zile ambazo zinakuhitaji wewe ufanye kazi. You have two channels. Una zile ambazo wewe ndio inabidi utoke upambane ili hela iingie. Alafu kuna zile ambazo umetegesha hela zako mahali zina generate. Sasa as the age goes, wakati umri unaenda, ongeza zile ambazo hela yako inafanya kazi, punguza zile ambazo inabidi wewe utoke, kwa sababu itafika mahali hutakuwa na nguvu ya kutoka. So you need to work on that as you go. Sasa hivi utatumia nguvu nyingi. Mimi mwenyewe bado natumia nguvu nyingi. Inabidi nifanye kazi sana, nifanye consultancy sana, nifanye research, nifanye biashara, nifanye nini. Because nahitaji pesa.
But in that way najaribu kufanya hii upande wa pili wa hela yangu ifanye kazi na wenyewe upande pande, ili nguvu zinapoanza kuisha huku kuwa kumeshafika mahali. Kuna kitu niliandika hapa nikasema, kila kitu ambacho Mungu anakuletea kwenye maisha yako kama income, kuna bread and seed. Kuna chakula na kuna mbegu. Sasa utakapokula chakula na mbegu, shida itakuwa hapo. Hata kama ni bumu, siku hizi mnapewa shilingi ngapi kwa siku? 10,000, 15,000? 10,000. Kwenye 10,000 kuna chakula ya kula leo na kuna mbegu ya kupanda ya kesho. In my salary there is bread and there is seed for tomorrow. So the action, I'm just going to say that quick. Kwenye huyu mtu wa kwanza, wakati tunafikiria streams of income, mifereji ya pesa ya kuingiza pesa, wakati naifikiria hiyo action ambayo unatakiwa kuifanyia kazi as we go out of this room today, ukikaa peke yako, tengeneza mpango matumizi wa hiari. Sitaki kuita budget kwa sababu budget is stressing. Mpango matumizi wa kwako wa hiari kabisa, kwamba hela yangu inayoingia 300,000, 50% mpaka 60% hii ndio itaingia kwenye matumizi yangu yale ya lazima. 20% hii itaenda kwenye my guilt free, naweza nikatoka hapo nikanunua bando nikafanya nini, maisha yakaenda. Asilimia fulani na fulani inaenda kwa mtu wa pili na watatu. Sasa namuongelea mtu wa pili. Mtu wa pili huyu wa katikati, yeye anahitaji saving, wakati mtu wa tatu anahitaji investment. Mtu wa pili anahitaji akiba, wakati mtu wa tatu anahitaji uwekezaji. Ngoja niongee kidogo kwenye lugha nyepesi kabisa. Wewe uko hapa, ukimaliza chuo hujui kama utapata kazi au utapata kazi, right? Wengine mmetoka mkoani, unamaliza chuo unajiuliza nirudi nyumbani nisirudi. Lakini unakaaje mjini? Unakaaje mjini kama una akiba? Utakaa kwa washikaji watakuchoka. Utakaa kwa rafiki atakuchoka. Kama huna hela itabidi tu, itakulazimisha tu urudi nyumbani, right? Lakini wewe leo, very nice, your first year and second year, you can start to think about maisha yangu nikimaliza chuo, nini kitatokea? What if nisipopata kazi mwaka mzima, nitaishije? Unatakiwa kuwaza hicho kitu leo. Sasa katika kila hela ambayo unaipata leo, nataka mimi nimeandika hapa, 5% hadi 10% ya hela yako iweke pembeni kama akiba baada, akiba ya emergency ambazo sijui kama zitatokea, 5% mpaka 10%. Usiende sana ili isikuumize, kwa sababu leo pia maisha yanatakiwa kuendelea. Hatutaki kuishi maisha ya shida sasa hivi. Kwa 5% mpaka 10% iende hapo kwa ajili ya emergency, lakini pia kwa ajili ya future unforeseen. Mimi nasema vitu ambavyo siwezi vikavitarajia leo, more than emergency. Nimesema kama ukiwa unaishi maisha ya kusurvive survive tu, una emergency, huwezi ukapata chance ya kuanza kudream vitu vikubwa. Kwa hiyo tuondoe kwanza hilo swala la kusurvive. Tuwe na kaakiba mahali kwa ajili ya emergency, kwa ajili ya after college, hamna kazi au hamna nini. Mimi mwenyewe leo naweza nikafukuzwa kazi na chuo kikuu, hapo nje na survive vipi kama sina akiba? Na kuna namna ya maisha ambayo tayari umeimaintain. Nataka kuendesha gari, unataka kufanya hivi, unataka kufanya hivi. How can you maintain that life kama huna akiba? Kwa wewe pia kuna maisha umeyatengeneza, na tukiwa chuo tuna maisha fulani tunaishi ya kusadikika, a bit fake. Sasa and you want to maintain it ukimaliza chuo, how? Lakini pia huwaga tunaweka akiba hapo katikati kwa sababu ya manunuzi ya vitu vikubwa, big purchases. Leo natakiwa nifikirie in 5 years, kwa miaka 3 ijayo au miaka 5 ijayo, nataka niwe hata angalau na kakiwanja kangu. Kwa hiyo mwanafunzi anasema hata nikipata kaheka moja Bagamoyo ka 500,000 hivi, it's possible. Lakini kama ukianza kuplan sasa hivi. Kwa hiyo leo unapanga kwa ajili ya hizo big purchase za hapo katikati. Lakini hiyo hela yako ambayo ni ya kusave, naomba usiiweke benki. Samahani watu wa benki. Kwa sababu ukiweka benki haigenerate. Benki inakula riba, haipandi. Kwa tafuta sehemu, na natamani niongelee hapa sana lakini muda sina, lakini zipo sehemu ambazo unaweza ukaweka akiba zako, badala ya kuwa zinaliwa zinaongezeka taratibu.
Kwa ile 5% yako 10, shilingi 1000, sijui shilingi 10,000, shilingi 100,000, vyovyote kufuatana na income yako. Kuna mahali unaweza ukaiweka ikawa ina generate taratibu taratibu. Lakini unapoiweka hakikisha ni sehemu ambayo unaweza ukaiaccess kama ukitaka kuiaccess. Kwa sababu tumesema inafanya emergency pia. Kwa hiyo unapokuwa na emergency unatakiwa uwe na uwezo wa kuweza kuipata. Mtu wa tatu ni yule mtu ambaye ni wa uwekezaji. Tunamfikiria leo kwa ajili ya kesho, kwa kesho kutwa huyo sasa. Nafikiria retirement. Naweza nikasema nataka kuretire nikiwa na miaka 40, 45, 50, 65. Wewe mwenyewe una define. Lakini unaitakiwa kuanza kuinvest kuanzia leo. Hata kama ni kwa ajili ya mtoto wako chuo, kwa wale watu wakubwa kama mimi ambao tayari tuna watoto, for your future expenses unatakiwa uanze kuwaza leo. Sasa where to invest, uwekeze wapi? Hilo ndio swali ambalo sana nakutana nalo. So doctor, tukawekeze wapi? Madam, tukawekeze wapi? Cha kwanza kabla sijakwambia ukawekeze wapi, nataka nikwambie tengeneza system ambayo wakati unafikiria kuwekeza, naona kama nawafundisha vitu vigumu, lakini hivyo hivyo. Wakati unafikiria kuwekeza, fikiria sehemu ambayo itakutengenezea system ya kuingiza hela consistent, like there is a cash flow coming in. Sio tu nimeweka saving, kwa sababu kuna watu ambao tumefundishwa tu kusave. Weka akiba, weka akiba, itakusaidia ukiretire, weka, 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 weka. Lakini uhitaji tu kuweka, weka, weka, weka. Unatakiwa pia kufikiria kunaweza kukawa na system ambayo ile cash flow inaweza ikaendelea. Hata mimi nikifa leo ile cash flow itaendelea. Sasa kuna namna nyingi za uwekezaji ambazo zinaweza zikafanya hivyo, of course kama real estate na nyinginezo. Lakini kuna kitu kinaitwa, nataka tufanye hicho kimoja alafu karibu namaliza daktari. Naomba kama una simu na ina internet, naomba uingie kwenye, ingia Google. Ingia Google, andika, nataka tuingie kwenye website ya UTT. Kuna kitu nataka nikuoneshe. Andika UTT. Kama umefika, namba mkono. Ingia kwenye website ya UTT. UTT. Umefika? Umefika? Nyosha basi kama umefika. Okay, good. Then hapo kwenye hiyo website, shuka kidogo, kuna sehemu utaona pameandikwa quick links. Alafu angalia sehemu imeandikwa monthly calculator. Monthly calculator. Bonyeza hiyo monthly calculator. Kama umebonyeza, my phone is not behaving, lakini I believe ya kwako inafanya. Kama umebonyeza hapo kwenye hiyo monthly calculator, itakutaka uandike. Mchungaji, ya kwako inafanya? Na ya kwako ina misbehave. Ya nani inafanya? Tutumie ya kwako. Haya, kama umefika, kama upo kwenye hiyo calculator ya monthly investment calculator, nataka uandike hapo monthly investment. Jiulize wewe kwa mwezi unaweza kuweka kama shilingi ngapi hivi? Mmesema mnapewa 10,000 kwa siku, si ndio? 300,000 kwa mwezi. Let's say 10%, 10% ya income zetu tunapeleka kwenye uwekezaji kwa yule mtu wa tatu. Kwa 10% ya 300,000, 30,000, right? Andika 30,000 hapo. Mwingine unaweza ukaweka amount ambayo unaifikiria wewe unaiweza. Haya, hapo chini inaandika expected annual return. Kila hela ambayo unaiwekeza inapewa riba ambayo inakuwa kwa sababu umeiwekeza. Sasa riba ile ina range kuanzia 10% mpaka 15. Sisi tukae hapo katikati, andika 12. Alafu kwenye period inataka kusema kwamba utaweka hizi hela kwa muda gani, kwa miaka mingapi. Let's say tuandike miaka mingapi? Tuandike mingapi? 5. Haya, tuandike miaka 5. And then submit. Shuka chini.
Isogee. Ukishuka kwa chini hapo inakwambia baada ya miaka 5 utakuwa na shilingi ngapi? Simu zenu bwana zisogei. Milioni 6 na ngapi? Milioni 6 na ngapi mmepata? Hiyo inaitwa compounding interest rate. Unapowekeza hela yako kwa miaka 5, 10 bila kuigusa na ukawa mwaminifu kabisa. And I want you usiweke kiwango. Sasa hii naisema, I'm throwing it out there, napenda kutumia hilo neno. Usiweke kiwango kwamba mimi nitakuwa naweka 100,000 moja au 200,000 mbili, weka percent. Sema nitakuwa naweka 10% ya kila hela yangu ambayo itakuwa inaingia. 10% automated kabisa. Ni vile Tanzania bado hatuna mifumo ya hizo automatic. Lakini automated 10% inaingia kwenye akaunti yangu au mtu ananipa inaenda huko, I forget about it. Kwa ina maana kama ni 10%, leo ukipata 30,000 itakuwa ni 3,000, kesho ukipata milioni itakuwa 100,000. Kwa hiyo hauna kiwango specific. It's 10% of whatever which is coming your way. And then kwa muda wako nenda kakae kafanya hiyo calculation tena, uangalie miaka 10, miaka 20 ijayo, how much are you going to have? We call it a power of compounding interest rate. Jinsi ambavyo hela yako na interest yake inavyoenda ikafanya kazi, miaka 10, 20 ijayo unaweza ukawa uko kwenye nafasi ambayo unaweza ukasema I have good money and I can retire, hata kama nikiwa natoa hela najilipa, bado ile hela ambayo iko kule inaweza ikawa inaendelea kuzaa. But vingine naacha. You need to start now. Time is ticking. Somebody said, do what you have to do for now so that you can be able to do what you want to do later. Fanya kile ambacho unatakiwa kufanya now. Do what you have to do now. Mimi nilinunua hisa zangu za kwanza nikiwa first year kama wewe. Nilinunua hisa za NMB zilikuwa zinauzwa shilingi 600. Sasa hivi hisa za NMB nimetoka kuangalia zinauzwa shilingi 6,000. Lakini nilinunua nikiwa first year kama wewe. Kwa hiyo hakuna wakati wa kusema kwamba mi bado mdogo, nitafanya nikikua kua. Na do it now, start now. I always say there is 3 decisions you can make. You can do nothing. Hichi chote tulichoongea hapa ukapotezea kama vile stories. You can do small decisions, ukaanza kubadilika kidogo kidogo, ukatoka hapa ukaenda kutengeneza ule mpango nini nilisema, ukaanza kuangalia matumizi yako, hivi mimi income yangu inatoka wapi, nifikirie namna gani ambavyo naweza nikawa na income zaidi, ma guilt free ni zipi ambazo nataka kuzimaintain na nini. Unaweza ukafanya maamuzi madogo madogo tayari, au ukafanya maamuzi makubwa. I call them hard decisions. And sometimes hard decisions involve kuangalia hata cycle yako ya watu waliokuzunguka ni watu wa aina gani, mahusiano uliokuwa nayo ni mahusiano ya aina gani, whether ni ya kimapenzi au ya marafiki au ya nini. Una watu gani wamekuzunguka, wanaongea nini, wanafikiria nini? Ni wale ambao wanasema si tuendelee tu kuchapa injili, vingine vitajisumbukia. Hata injili inasema wasipopelekwa wataendaje? Kwa hiyo wewe mwenyewe una muda na decision ambayo unaweza kufanya, ukafanya pia sometimes maamuzi magumu. Remember, wealth, the true one, comes from generating value to somebody else's. That is a topic for another day. Jinsi gani sasa unaweza ukaleta hiyo value to somebody else. So what did I write here that calls for how to do it and how can you do business? Kuna masomo mengine mengi ambayo sasa unaweza kujifunza jinsi gani ya kufanya biashara, jinsi gani ya kuanza, nika invest wapi, hivi nasikia mambo ya share, nasikia mambo ya bondi, hivi real estate ndio nini, crypto ndio nini, hichi kinafanyikaje, vikoba ndio vinini, hivi vinafanyikaje, kwa hiyo nikaweke hela yangu wapi? Those are a lot of things. Kama utatoka na kitu kimoja, toka na hicho kwamba mimi ninavyokaa hapa kuna watu watatu, kuna mimi wa leo, kuna mimi wa miaka 2 ijayo au mwezi mmoja ujao, alafu kuna mimi wa miaka 20, 30 ijayo. Na wakati nawafikiria watu watatu, bado natakiwa kufikiria kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuchallenge kidogo. And I wanted to challenge you. Kuna mtu mmoja jana wakati namwambia nakuja kufundisha akaniambia inabidi uwachekeshe kidogo watoto. Nikasema there's no time to kucheka wakati tunaongelea serious issues.
So take this very serious na itakusaidia siku moja kwenye maisha yako. I believe kuna mtu mmoja atabadilika. Let's pray. Lord, we thank you for this moment. Thank you that we can learn this from you. Thank you that we can learn this from your Holy Spirit. So help us, God. Yale ambayo tumejifunza yasiishie tu hapa, yasipite tu kama upepo, lakini kiwepo na kitu kimoja ambacho kimefanyika mbegu kwenye maisha yetu, kikapande na kikaote na kikazae matunda, so that we can be able to testify this one day in the name of Jesus. Amen. Amen. Mungu awabariki.